Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana kwenye mradi huu, ujionee jinsi Mheshimiwa Rais alivyokusudia kuifungua Kigoma, kuufungua mkoa wako kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya mawasiliano kwa njia ya anga. Naomba sasa kupitia injinia wa mkoa TANROADS tupate taarifa ya mradi huu kabla ya ukaguzi.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo ni ofisi ya mkandarasi mshauri na
Jamani, wengine kaeni please.
naomba nitoe utambulisho kwa consultant. Consultant, please introduce, I want to introduce you to the regional commissioner. Introduce yourself, please.
Hello.
Hello, how are you?
I'm fine.
You resemble like one of the consultants when we met, and was it Muhigwe?
It's different. Of course, coming from the same country.
They are just coming from the same country.
Yeah, Ethiopia.
Yeah, I'm from Ethiopia.
Yeah. How are you, my brother from Africa?
I'm fine. Yes.
That's great. Please welcome.
Thank you.
Yeah.
Introduce yourself and your team first.
Welcome. Okay, my name is Yiska. I am from the consultant Khatib and Alam.
Uh-huh.
It's a Lebanese company.
Yes.
We are working with here on the airport supervision here in Tabora under the same contract.
Uh-huh. Wow. Uh-huh.
And airport supervision.
That's great.
We have our team with our structural engineer.
Uh-huh.
All my team are local professionals are assisting here.
Uh-huh. Uh-huh. Thank you very much. Are you all stable?
Yes.
All unstable?
Yeah, we are all stable.
Very stable?
Yeah.
Very exciting that will be the case. Yeah.
Okay, contractor, please. Contractor, introduce yourself, please.
Yeah. Hello.
Hello?
Yes, how are you?
How are you?
Fine, fine.
Sheshe.
谢谢。
Uh-huh. Niho.
你好，yes, yes.
Niho, niho. Okay, thank you.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ifuatayo ni taarifa fupi
Mm.
ya mradi wa ukarabati na uboreshaji wa kiwanja cha ndege cha Kigoma.
Mm.
Mradi huu ni sehemu ya mradi ambao unahusisha viwanja vya mikoa ya Tabora, Shinyanga, Mara na hiki cha Tabora, cha Kigoma, ambapo upo chini ya ufadhili wa mkandarasi mshauri ni Katibu and Alami.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Mm.
Mkandarasi ni China Railway Construction Company Group Limited.
Mm.
Thamani ya mkataba huu ni bilioni 46.6.
Mm.
Kazi ilianza tarehe 5 Septemba mwaka 2023 na tunatarajia kazi hii kumalizika August
Mm.
kwa mkoa. Hawataweza kumaliza mpaka tarehe 25.
Mm.
Kuna matatizo mengi ambayo yapo.
Mm.
Mojawapo ilikuwa ni swala zima la bei.
Mm.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulianza 2018.
2018.
Tukatangaza tenda,
Mm.
tukampata mkandarasi, lakini tukashindwa kuanza kwa sababu ilitakiwa tupate no objection ya huyu mfanyizi ambaye ni European Investment Bank.
Mm.
Sasa huyu alikawia, akaja akaitoa miaka 5 baadaye.
Okay.
Sasa miaka 5 baadaye bei ambazo aliziweka 2018 sasa hivi tofauti, simenti imepanda, minimum wage imepanda, mafuta yamepanda.
Mm.
Kwa hiyo mkandarasi alilalamika kwamba tunashindwa kuendelea na mradi kwa sababu tunahitaji kufanya cost adjustment. Kwa hiyo tulikuwa tunavutana naye kwa sababu cost adjustment ni fedha maana yake.
Mm. Yes.
Kwa mfano ilikuwa inatoa bilioni 46 mpaka bilioni 51,
Mm.
lakini hatimaye tukakubali kwa sababu ingeathiri hata ule controller naye alikuwa ametumia, tumalizana naye, lakini naye mwenyewe alitaka ku pull out.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tumeshakaa naye, nadhani sasa itaendelea. Kingine ambacho kimechelewesha ni kitu inaitwa VAT exemption S8.
Kwa mkandarasi alishindwa kununua sementi, alishindwa kununua nondo, hata magari ya usimamizi. Kuja kupitisha tumechelewa. Lakini mpaka sasa hivi mradi wetu unaendelea vizuri, umefikia asilimia 27.5. Kingine ambacho tumekifanya tutakueleza kule nje ni roof, ile roof covering yake tuliona kama vile ya kizamani sana.
Okay. Hiyo roofing.
Tukasema sisi tumekwenda kule China kweli tumeona China majengo mazuri, kwa nini tujengea ya huku? Juu ya ile. Kwa hiyo sasa hivi tumeshafikia mwafaka sasa hivi tunajenga ambayo ni nzuri sana. Ni kama waves kwa juu kidogo.
Like, kama kawaida.
Dola box ile pale chini. Hali ya kifedha nadhani mpaka sasa hivi kiasi cha shilingi hizo zimeshalipwa fedha za ndani, wamesema fedha za ndani za kigeni, kuna dollars na kuna portion inalipwa dollars na kuna portion inalipwa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kwa kifupi.
Okay.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ridhaa yako kama utapenda, kutoa nje hapo kuonesha hapo, kama utaridhia tukupeleke ukaone uwanja wenyewe, terminal building yenyewe iliyojengwa, tutakupeleka kwenye apron, alafu na baadaye tutakupeleka kwenye ile control tower.
Sawa. Sawa.
Control tower utashangaa tumeweka kidogo pembeni. Lakini kisa cha kuweka pembeni kwa sababu tunatarajia.